Ili ninakupa kama angalizo binti hapa. Nimeona umekaa darasani.
I've seen you seated in a class.
Umemaliza masomo?
Have you finished up your studies?
Bado.
Kuna mwalimu ana wazo zuri.
There is a teacher who doesn't have good thoughts.
Amina. Amina.
Wameshakutana nikasema mbona nawaza yani ni kama taki watoto wapenye.
Because I see thinking like doesn't want the children to have breakthrough.
Kuna kitu kimetokea baba. Kuna kitu kimetokea pia.
There is something that happened.
Tulipokuwa tunakaribia mtihani wa kumaliza mwaka wa pili, kuna mwalimu ambaye hakukamilisha dokumenti zetu vizuri za mitihani.
As we finishing the exams of
Kwa hiyo darasa zima tukawa tumezuiwa kufanya mtihani huo. Kwa mpaka sasa hivi huo mtihani hatujaufanya.
we are all locked from doing the exams.
Mlifanyaje? Aliwa nini, kitu gani kilichopotea?
Alifanya makosa kwenye usimamizi wa mitihani ya wodini.
What got lost? He did a mistake while supervising the exams.
Kwa hiyo wale wasimamizi wa NACTE walivyokuja wakasema kutokana na makosa hayo hatutafanya huo mtihani.
Then the invigilators came and said that the mistake we shall not do those exams.
Tutafanya mitihani mingine ambayo ilikuwa iko sawa. Huo mtihani mmoja tukazuiwa kufanya darasa zima.
We were allowed to do that, the whole class.
Kwa mpaka sasa hivi hatujaufanya, na hata matokeo yakitoka sisi hatuweza kuona matokeo yetu mpaka tukamilishe huo mtihani.
So to today not that exam, even our results are not out.
Kwa sababu nimeona kitu cha ajabu
Because I've seen a weird thing
Amina.
kinachoenda kushambulia elimu yako
that is going to attack
Amina.
na kukuchelewesha kumaliza.
your studies.
Amina. Naomba niombee nimalize mwakani baba.
Unamaliza, ndio maana nimekunyanyua
You're going to finish up.
Amina.
That's why I've told you to stand up,
ili nikunyoshee mkono.
so that I may raise up a hand upon you.
Vile vizuizi vyote viondoke,
And then all the blockages will leave.
kwa sababu ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msiende.
It's here to make sure that you don't move.
Okay. By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu. Funguliwa binti.
Be delivered, daughter,
Kuanzia leo.
from today.
Mlete huyo.
Bring her.
Nimguse kabisa kwa sababu kuna kitu naona kiko sawa.
Bring her so that I may lay hand upon her, because there is something which is not okay that I'm seeing.
Ne, na, na. Whatsoever I do in the places so be released now
Wachiliwe sasa kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. The friend you have in Jesus.